I can give you the whole world. Atoe wapi? Na paka kwa kulala hana. Analala kwa mama yake. Nyina yake kaya irio anaangalia hivi. Na ni anakwambilia dunia. Ati anakuandikia message. When I think about you, I cannot eat. Nedhani yaka. Kijana, hata hujawahi pita Shamata na unamwambia utampeleka dunia yote umzungushe. Si utafute pesa. Si usome. Soma kwanza. Wengine wetu Mungu ametubariki kwa kung'ang'ana. Lakini wewe una nafasi ya kulainisha unakoelekea. Usome, upate shahada, upate makaratasi. Wengine wetu ni Mungu ametuhurumia. Mimi nikiajiriwa kama MFM, ile certificate nilikuwa nayo ni ya ubatizo tu. Lakini Mungu ni mwema, niko na talanta. Sasa wewe hauna talanta, huwezi imba, huwezi act, hauwezi sema spoken word, haujui kucheza guitar, haujui kucheza drum set. Na miguu yako huwezi cheza mpira, zinakaa hivi. Kila kitu umepewa unaweza pata halali. Ni masomo. Naambiwa kuja hapa ndugu, shika microphone tuimbie wimbo mmoja. Kuna wako fanana na Bwana, hakuna. Hata sasa hiyo wimbo umeenda hai, huwezi imba. Vile vitu ambavyo huwezi survive bila hauna. Sisi tuko na talanta. Mimi hata sasa hivi mkinifukuza mniambie wewe utakuwa bishop wetu wa JCM, guy. Hata mniambie sasa hutatuhubiria tena. Hii sauti mtanipata nikiuza dawa ya mende nayo. Naingia kwa matatu, ninaketi. Kwa hiyo matatu hamjui kuna mtu. Naketi tu, tunasafiri pamoja. Tukienda kilomita 5, 3 mnasikia, hamjambo wasafiri wenzangu. Majina yangu ni Benson Kamau, mimi ni mhubiri na ninapenda Yesu, nataka tuombe. Mungu Baba, sijui kama hawa watu watafika. Lakini najua sadaka ambao watatoa itawaongelelea. Alafu nachomoa kofia inazunguka kwa basi, naona haijarudi na kitu. Nasema kando na kuhubiri, unasumbuliwa na mende kwako, siafu na sigilili. Mimi niko na talanta, wewe uko na nini kijana wa miaka 14 na unajiita mwanaume? 14 years na unaambia wazazi wewe ni mwanaume. Guy. Guy. 13 years utaajiriwa kazi na nani? 14 years nani atakuajiri kijana? Si usome. Soma kijana. Umepelekwa hiyo college, soma. Uko university, soma. Sisi wengine wetu ni wazuri. Sasa nyinyi mnatahiri mkiwa na miaka 12. Sisi tulikuwa tunatahiri ukiwa mpaka na 17. Unachomokea daktari hivyo na hey. Wengine wenyu mkitahiri hapa mnalia kama tusichana. Sisi tukitahiri ulikuwa unasikia wai. Oi. Oi. Alafu uko pale una chest thump. Weka kiburi chini, concentrate. Bwana Yesu atukuzwe. Weka kiburi, concentrate. Mimi saa hii mahali maisha nimefika, mimi hata nikikosa kazi nyingine ya kufanya naweza ajiriwa kuendesha matatu. Nasikianga watu wakisema, no niye kwenda matatu yo. Yale ya mo bishop, ya mo bishop. Naendesha nimeweka mkono hivi. Sasa wewe miaka 12, nani atakutrustia gari yake? Mimi naweza ajiriwa hata kuendesha lori. Wewe utaendesha nini? Ungetwarithia kimundu wa Ngai. Ati wewe ni mwanaume na ukiambiwa uende choo ya nje unaambia brother zako, hebu nipelekeni. Tusichana twetu miaka 12, nani atakuoa? Nani ataoa mtoto? Utaki kusoma. Unaondoa meza zote kwa nyumba, udance.
Utadance mpaka lini? Ushaiona shosho kwa kilabu? It is our time, let us welcome our grandma. Unaona amekuja hivi. Don't waste your time living unholy life. Usipoteze maisha yako kutoishi maisha matakatifu. Niliwaambia jana, wacha nywele yako isimame, wacha ikose kushukwa, lakini usiuze maono yako. Kuna watu watakuja katika maisha yako, unafikiria tu ni mapenzi na ni nyota wanaiba. Wanachukua nyota yako tu. Praise the name of the Lord. Anytime you enter into a sinful world, you open a highway to destruction. Wakati utakubali shetani atumikie tu, aingie kwa maisha yako, utumikie shetani, utakuwa umefungua mlango wa kuzimu. Utaona tu umeenda polepole. Tushindawe kasichana kalikuwa kazuri, kaliendanga wapi? Hata tuulizanange hapa. Hiyo conference nyingine kale kasichana kalikuwa kanaongoza worship. Leo asipue. Conference hiyo aumira na matha. Naona garasi ura wainithagia ati uguo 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 uguo. Hoi. Maisha matakatifu ni vile uliingia hapa, utoke hapa na utakatifu na zaidi Mungu mkuu ndani yako. Praise the name of the Lord. Urudi kwa wazazi, ukiketi na wao chini wajue mtoto wetu aliambiwa kitu, mtoto wetu alishika kitu. Wengine walikuja youth conference hata kalamu hana, na pale kwa posta chini imeandikwa carry a Bible, carry a pen and a notebook. Sasa utaenda nyumbani kusema uliambiwa aje? Murabundithirio atia Mwangi? Turabundithirio tutikarute thuruarĩ za twagũra ĩ. So hiyo ni nini unapelekea mzazi? Lakini ile point ya maana, hata Bible verse inayotuongoza leo, living a pure life, haujaandika mahali. That is how serious unajua kama uko serious ama hauko serious. Bwana Yesu atukuzwe. Wazazi wengine wenu wale mmeketi hapa, mkiketi nao chini wawaulize, wangewaambia Gai, si unasikia kuna wimbo mtu anaimbaga, emoja wajiraga murotiga gutengerera maundu eterera Ngai, na nĩ mandirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo mĩigua-inĩ na ndĩonekaga. He mũhunjia wanjĩraga mũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai, na nĩ mandirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndionekaga, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Na kũmwĩra ciugo ici, mwaga gũikara ta ũrĩa Ngai aramwatha, no mũkaririkana mũhunjia ũyũ ũrũgamĩte mbere yanyu. Ũyũ ũramwĩra tũirĩtu twitũ, tũmwana twitũ, tigai gũteng'erera maũndũ, etererai Ngai. Patience is what guides holiness. Wengine wenu mko hapa, maaciari anyu marahoya ũtukũ na mũthenya, na arĩ korwo mwana wakwa anyita ũguo Bishop Ben aramwĩra, mtoto wangu tu aelewe ni nini huyo askofu anasema, aiweke moyoni, imuongoze usiku na mchana. Mimi najua hata hapa wengine, hebu nione kama wewe ni mtoto wa online parents. Mzazi wako amekutuma, unaona huyu mama yako anakuanga wapi? Saudi. Hebu ona mwingine, nani mwingine? Mzazi wako ako? Atako? Australia. Nani mwingine mzazi wake ako nje? Wewe ni wa? Wewe huyu wako ako?
Bahrain. Na wewe? Huyo mwenye alikuwa ameinua. Dunduli si nje. Unaona hao, unasikia mzazi ako Saudi, mwingine ako Bahrain. I wish you understand kila mzazi wako amepitia ili kugharimika uwe hapa. Hata tukiitana hapa kuomba, haufai hata kutaja kitu kingine. Unafaa kutaja mama yako. Na mama yako anasema, how I wish msichana wangu aelewe ama kijana wangu vile askofu anasema. Wazazi wengine they are toiling. Wanafanya kazi mzito ili wakulee. Wanagojea mtoto atakayeishi katika utakatifu. Mimi najua wazazi wengine wakisikia hapa ati mtoto anavuta bangi ama anakunywa pombe, wanaweza kufia hiyo nchi wako, wakijua vile wanapitia hali ngumu. Utakatifu wako hautakusaidia peke yako, unatusaidia hata sisi. Praise the name of the Lord. Pastor Victor akiangalia mchungaji kama huyu, anajua sasa hapa kanisa la Nyahururu halitaikosa mchungaji. Ile siku ataona huyu amepotea, hata yeye moyo wake unavunjika mara mbili. Lakini tunapoona vijana hapa ambao sasa wameanza kuchukua mwelekeo wa kiungu, tunajua hata kanisa litasimama, nchi itasimama. That is why the nation was worried wakati Gen Z walitokea. Waliopigwa marisasi hatutawaona tena. Those are destinies in the grave. Premature deaths, hawakufa. Mungu hakuwa amepanga wakufe siku hiyo. Praise the name of the Lord. Wengine hata hawakuwa wabaya, walijiunga na mbogi mbaya. Marisasi ikimiminwa, wewe hujui kuhepa. Wale wanafuata wanajua ni wezi. Ni watu wa town wanajua kuanguka. Wewe hujui, unaigojea hivi. Pa! Unaenda kaburini. Sasa mimi najua wengine wanasema sisi tunangoja siku ya maandamano tutokee. Ukauliwe. Kwani nchi ni yako peke yako? Tuikalie musi na musi. Unafikiri wewe utavuma kama Kimathi ati uandikwe kwa vitabu? Utaandikwa, utaishia tu kwa historia ya marehemu. Kwanza wewe utaitwa marehemu. Kuna marehemu, kuna mwenda zake na hayati. Wengine wavumilie. Ukitaka hata kuqualify hata kwa kifo uheshimike, ngojea uwe mtu wa heshima, uitwe hayati. Hayati ni wale watu wanakuanga na eulogy page 3 ama 4. Na inaanza na celebration of a life well lived. Na huyo hata watu wakilia wanalianga vizuri, machozi inaendewa na kucha mahali inatokea. We kufa ovyo ovyo, ukue mwenda zake. Mwenda zake kwa karatasi yake inaanzaga na sunrise, sunset. Alafu watu wanalilianga na huko kwa majani. Ngai Kimani witũ, Ngai rĩu, Ngai no ũrĩkamaga. Hata kwa kifo ukiishi vizuri utaheshimika. Naitwa mwenda zake, unaandikiwa tu peji 3. Guciarwo, kurerwo, kurua, gukua. Kwa sababu hakuna kitu kingine itaandikwa. Hujaoa, huna familia, umeishi maisha ya ujinga, umekufa hata bila kutuachia generation. Unakuta wengine wanaandikiwa historia yake inaandikwa birth, education, career. Career inakuja mbele ya marriage. Wengine nyinyi mnakuja marriage mbele, career ili uitafutange. Career, business. Marriage unaikuta ikiwa ya 5 na huko. Marriage. Travel mpaka mahali umeenda. Sasa wengine wenyu mnataka tu kukufia kale ka historia ka ujinga. Hata historia, hata mpaka tunashindako wewe ni wa nani? Kifo cha tangazwa cha John Mwaura. Marehemu John Mwaura ni mtoto wa marehemu John Mwangi na marehemu Severina Wambui. Ni ndugu ya marehemu Peter, marehemu Mary, marehemu Jacqueline na marehemu Paris. Ibada ya mazishi inafanywa kwa marehemu mjomba wake. Sasa tunashindwa, kwani wewe ulikuwa wakina nani?
Yaani tu ulikuwa tu ulijichagulia maisha ya kuishi marehemu na kwa kina marehemu. Chagua maisha mazuri sahihi. Maisha ya utakatifu ni mazuri. And it costs nothing to live a holy life. It costs nothing. Kwanza nyinyi vijana, maisha matakatifu ni kufunga tu hapa. Kufunga tu hapa. Na wasichana kushika hapa. Hiyo maisha, unaweza kuishi maisha ya utakatifu. Halafu mdomo ufunge. Uongeage wakati inahitajika na wakati haihitajiki unanyamaza. Because samaki hushikwa na ndoano kwa sababu ya kufungua mdomo. Samaki ikinyamaza milele haiwezi shikwa. Wengine wenu mnaongea mnajipata kwa shida. Praise the name of the Lord. Yes. Don't be so entertaining to people who do not carry life. Because people who carry Jesus carry life. Wachana na hiyo mbogi ambayo haikusaidii. Ati kazi yake tu ni madunda, ma road trip, mabangi, manini. Hawajakubebea uhai, wamekubebea kifo. Praise the name of the Lord. Inawasaidia ama niondoe upuzi hapa? Praise the name of the Lord. Unajua kuna wanasema wao huyu mtu haya anatusomea sana. Sasa tusiende manini? Madunda. Praise the name of the Lord. Sexual sin. Praise the name of the Lord. Nilisema nitawafunza hii kwa sababu huu ndio usiku wa mwisho. Sisi kwa hapa. Lakini lazima hii muende nayo. Ndio unaporudi shule, walio college, wale mnaishi peke yenu, wakati wazazi walikupeleka hostel, hawakukupatia nafasi ya kwenda kutenda dhambi. Walikupatia nafasi ya kwenda kufanyika. Kuna wengine wanaishi hostel wanajua, rĩu nĩ ndahingũrĩrwo. Rĩu nĩ rĩu. Going to a hostel ama kukombolewa nyumba usome sio nafasi ya kutenda dhambi ama kutokuwa mtu mwaminifu umepewa. It is a chance to become. Na mnajua JCM, mimi nikiachilia mtu aende vizuri namwambiaga it is your time to become. But now there is something in life that is more dangerous than poverty, more poisonous than betrayal, and more destructive than persecution. It is called sexual sin. Praise the name of the Lord. Sexual sin is a seductive lie that holds your anointing, focus, and vision. Dhambi ya uzinzi ni uongo ambao huachiliwa na dunia ya kishetani ili kushika na kukataa na maono yako, na inafunika mwito ulio juu yako. Wengine wameitwa hapa kuwa madaktari, wengine wameitwa hapa kuwa wakuu serikalini siku zao, but sexual sin absorbs that anointing, inakataa nayo. Some of you here are crowns of grace. Wengine ni taji za utukufu kwa familia zao. But when they engage in sexual sin, dhambi ya uzinzi huiba taji. It uncrowns you, inakutoa taji. And especially when you are in your direction to the destiny. Hey, Bishop, unasema ati sasa mimi nisikuwe na boyfriend tufanyange hiyo maneno na mimi naonanga mabeste zangu kwa church wako na mademu. You are not them. Watu wengine unaona wakifanya dhambi zingine ni kwa sababu walizifanya mwelekeo ukapotea. Usitamani vitu vingine kwa sababu unaona watu wengine wakifanya. Hata nyinyi watoto wale wadogo na wanafunzi na wale wako shule, university, college, usitamani maisha mengi kwa sababu unaona wengine wakiifanya. My friend, some of us do not come from those family wale wanafanya hayo mambo wametoka.
Kuna vijana wanavuta bangi the same school mko nao, lakini mababa zao ndio wanaiba pesa za taifa. Baba yake ni bilionea, ameiba tax ya wazazi wako. Ameiba pesa ya kansa, pesa ya SHA, pesa ya nini. Wewe unajilinganisha na hao watu. Na wanavuta bangi kwa sababu wanajua hata wakigoroka kuna pesa ya kuwapeleka India. Wewe goroka uone utafungwa nje na nyororo kama umbwa. Ama mjawahi ona watu wameruka kichwa wanafungwa na nyororo kwa miti? Wao wakiitisha pesa inatumwa. Siku moja nikiwa high school nilijifanya ati mimi nataka kukua kama hao. Kwanza nilikuwa nasikianga wanachukua simu, wanapiga hi daddy. Oh, it's me. Please dad, send me 4K. Please. Okay. Anatumiwa. Mimi nikachukua nikapigia baba yangu, Muthe. Unasikia wao wanaongelesha baba yao na Kizungu, mimi naita baba yangu na Kikuyu. Muthe. Teka ũguo ĩ. Ngwĩhoyaga kwĩna festivals ĩ. Ndũkĩnjikĩrie 4,000. Baba yangu alifulisha simu. Ndĩ nduthi-inĩ. Hiyo maneno hawezi. Na hii mambo ya kujipendekeza na kujifanya, wachana nayo mtu wangu. Wachana nayo. Wacha wao wavae vile wanavaa. Wacha wao waishi maisha yenye wanaishi. Be patient but don't engage. Unajua siku hizi nasikia mpaka mnashikana wasichana, kijana mmoja anaenda na wasichana wawili, ati ni ndume, ni threesome. Tunaona mnajua. Oh, haitaenda mbali. Haitaenda. That is called a sexual sin. Haitakupeleka mahali. Itakunyonyea mpaka nyota yako. Na hao wasichana watakudanganyiria wewe uishe, na wao wataenda tu, wataolewa. Watatafuta tu, watapata na kimutu. Wasichana hawakosagi kimutu. Haja tu, kuna wengine hata wanakosaga direction. Wanatafuta tu kimutu haja kinapumua. Alafu wewe ulipigika. Wewe ulipigika, direction ikapotea. Na unajua kwanza wanaume nyinyi si kama wanawake. Mwanamke anaweza kosa kusoma hata nasari na aolewe na MP. Wewe kataa kusoma. Kataa kusoma. Kataa kuwa na karia. Kataa kuwa na kitu unaitanishwa nacho. Uniambie ni msichana mgani atasema, oh my God, I am a university graduate but I want a school dropout. Hakuna. Sisi tunaoanga dropouts. Wao hawawezi tutaka. Wanaonanga kama unaweza muacha vile uliacha shule. Praise the name of the Lord. Wanaume wale mko hapa, nitawaambia ukweli. Unaonanga msichana hakuingia hata nasari, haki ya Mungu. Lakini ako na figure, ako na shape, ako na hii mwanya na ako na ndonyi, anaolewa na milionea. Wewe shinda hapo ati, ni watu we. Ati, Yani hata hujui kizungu, mnakutana na msichana anakuambia hi, hi boy, I'm good. The view. Anakuuliza, what do you do for a living? No kuhia hiagia. Alafu ni wewe uko hapa kijana, ni mchezo tu. Shule imelipwa lakini mchezo. Wacha nikwambie, zile responsibilities zinakugojea. Hakuna mtu atakwambia ufunge hiyo zip. Hata masaa ya kutoa hakuna. Hakuna mtu atakwambia responsibility are coming. Hawa wasichana mnacheka na wao hapa, hawa. Hawa wengine hapa. Wengine hapa. Wengine hapa watakataa shule, lakini tu wataolewa Marekani. Hawa watu hawafanani. The same same wasichana wetu. Vijana wengine mnaona hapa, kwa sababu wanaona tu ka destiny kao kako. Wazazi wako na mashamba, wazazi wako na tupesa kidogo, wakuharibie destiny kwa sababu wewe ni mrembo na unajua kwenu vile kuko. Listen to this. I'm about to, niko karibu kumaliza, si ndio? We, watu wakalale. Tikesha. Mimi sikuwa tayari. Listen to this. Sexual sin Is not a free trial. It will cost your life, your favor, and eventually your future if you don't kill it early. Kuna kitu mmeshika hapo? Sexual sin is not a free trial. Sio majaribio ya bure. It will cost you your life, your favor, and eventually your future if you don't kill it early. Dhambi ya uzinzi katika ujana. Naona mwingine anasema online, Marion Ruta anasema Archbishop usimalize, hatuna usingizi. Hata wewe unalala, TV inazimwa. JCM TV inakuwa ya movie kuanzia saa 5. Listen. What does sexual sin do? Number one, it steals your favor. Sikiliza. Angalieni hapa. Hao wachana nao wamejichagulia direction. Ni mabibi ya wachungaji hao. Wewe ni bibi ya nani ndio uanze kusumbuka na kugeuza macho? Sexual sin steals your favor. Inaiba kibali chako. And you can tell. Mimi naweza nikakwambia. Mimi ni hata hawa wanaume wako hapa wanaweza kukwambia. Kuna mwanaume leo ama kijana anakuinda mwezi moja. Kana kuzungu, anakufuata. Oh, ika, ika, oh, oh, tazama ni harusi. Siku moja tu na wewe shetani na kuingia, una fall into the trap. Unampea. Hapo na hapo hataki kukuona. Machoni pake unakuwa mtu wa bure. Na ndio maana umesikia imesemekana it is not a free trial. Sio majaribio ya bure. It will cost something. Number one, your dignity. Yaani mpaka mtu unashindwa, imagine anichukuli. Aki. Nilijua tu. Nikimpe sitawahi muona. Na nikamtu kako shule. Mpaka unakandikia message, kwa nini sikuoni? Ah, niko busy sana. Busy gani? Busy gani muda wa miaka 14? Sasa ukisema tuko busy, sisi tuseme tuko wapi? Tuko marathon. Lakini umetrade in heshima yako. Vijana wengine hapa, you are so bright in school. Na kuna wasichana tu wanapendaga mtu bright. Hata jamaa, hata una looks, hata hujavaa vizuri. Lakini anataka hiyo nyota inayong'aa shuleni. Huo mwangaza unaoonekana juu yako ndio anataka. It is not a free trial. It will eventually kill you if you don't kill it early. Ivunje mapema. Tuacheni waambia kiki na masi. Mimi sijui kama ni mimi ama nyinyi mnasikianga hivyo. Imagine mimi tu napenda sex. Hiyo ni shetani. Sio kupenda, ni shetani. Ati mimi kwanza imagine mimi sijui inanisumbua. Monday tulikuwa na Brayo, Tuesday tulikuwa na Pato, Wednesday tulikuwa na Kevin, Thursday tulikuwa na Aya, mnafikiria hakuna addiction? There is sexual addiction. And it is an evil spirit to torment your life. Praise the name of the Lord. It is. Na hiyo spirit ndio huingiza vijana katika masturbation. Kila siku anasikia lazima ajishike. Man kwake ni 500 zimekufa. Anaweza shikwa na KWS. Uliona mwingine, you guys are laughing. Uliona mwingine akiconfess, yeye hulala mpaka na mkate. Yeah. Mkate, bread, a loaf of bread. A loaf of bread. That is an evil spirit. Mliona mwingine mpaka amepasiwa sabuni. Yeah? Praise the name of the Lord.
You guys laugh and it is serious. Wengine mpaka ana confess yeye hulala na mbuzi. Sexual addiction is very, very lethal in your life. And the only way you can live away from it, it is to kill it early. Kama mwili wako haujazoea, na nyinyi miili yenu haijazoea. Wengine wenu ni wadogo sana. Kill it early. Ivunje mapema. Kataa mapema. Uko na uwezo wa kukataa na useme from now, as a young person as I am, I am going to live a holy life. Unajua zamani tulikuwa tunaambiwa sex before marriage is a sin. Saizi watu wanageuza, wanasema hata gari huwezi nunua kama hujaenda driving school. Kuna wengine mtatupwa kwa test ride. Kwa test ride. Hapa mnasema ni test ride. And it will kill your ego. It will break your dignity. It will take your favor and the fire of gospel in you. Kuna moto ambao sasa unakufanya hata unasikia mambo mengine yawache, wache kwanza niende youth conference. There is a particular fire, spiritual fire inaendanga na hiyo dhambi. Unajisikia wewe ni empty. Ulikuwa unalala kwa kitanda yako unaomba mpaka machozi yanamwagika, unasikia unapenda Mungu. Hiyo dhambi huenda na hiyo moto. Unabaki empty. Unashindwa kwa nini siku hizi siombangi. Youth Sunday ni wewe ulikuwa unapewa uhubiri, ukipewa hata unashindwa nini unasema hapo mbele. Acha niwaambie watu wa Mungu, Jona akaua Goliath, alafu akamuua. Alafu unaona sasa mama ya Timotheo akakuja. Unaulizwa mama ya Timotheo anaitwa nani? Ewa Timo. Huelewi hata nini unasema. The fire is gone. The revelation of the word is gone. Unabaki kitu bure. Ambia mwenzako, it is not a free trial. Praise the name of the Lord. It is not a free trial. Sexual sin. And not only kwa nyinyi, mpaka kwa the adults. It is not a free trial. You are not stronger than Samson. He carried gates, slew armies, but he could not conquer the thighs of Delilah. Samsoni alikuwa anainua chuma za malango, anaua majeshi kutumia mfupa wa punda. Anashika misingi, foundations, anashika minara, anaitikisa, lakini akashindwa kuconquer the thighs of Delilah. Mtu anavunja vunja chuma, anaweza shika hii inaitwa aje, kiero gitagwo mapaja, aivunja vunja na aitupe isimweke katika dhambi, lakini akashindwa. Sexual sin is very enticing. Praise the name of the Lord. Hata sisi na tumeokoka. Unajipatana saa zingine ugurukire. Ndio unaona kanisa tukisema watu wavae vizuri. Si unakuja hapa na nguo inatuonyesha cleavage yote. Na ni wewe unataka kuniserve maji. Leo ni mimi na serve bitu. Unakuja unainama hapa uko unaniserve mimi nakuona mpaka mkonyo. Unafikiri sisi si wanadamu? Kuokoka haijatufanya kuwa Benson. Sasa ni mimi nipigane na dhambi hiyo ya usinzi, kwa sababu utaniharibu. Usikubali mtu yoyote akuharibu. Kabla ulalie mapaja ya Delila, jikataze. Samsoni mtu ambaye kwanza Biblia inasema alikuwa mnaziri wa Mungu, alikuwa amezaliwa aokoe Israeli. Mapaja alilalia hapa hapa. Vijana, wacha nikwambie, ukiona msichana amefikisha nguo hapa, enda kama ndege. Wacha wasikie vum, ni nani huyo? Ni Brayo. Ameenda wapi? Tutiramenya. Ameona mapaja.
Utaki. Akianza kuinua nguo hivi, enda. Enda. Na ndio unaona wakati mwingine nyinyi ambao tuko na nyinyi hapa, hamuna pesa, lakini kuna wasichana wanawaofa mapenzi na hamuna pesa, hata hawataki. You don't have anything, huna hata nguo mzuri, uko na rongi tatu, boxer moja, hakuna kitu ingine, lakini wanaofa mapenzi. Why? Wamalize Samsoni aliye ndani yako. Ambia mwingine, mapaja ni hatari. Sexual sin. Praise the name of the Lord. Nimalize ama nifungie hapo tuombe? Unajua mnaamka mapema? Mnaamka mapema, lakini niko karibu kumaliza. Sikiza. Sexual sin blinds, binds and grinds. Sexual sin blinds, binds and grinds. Inakupumbaza, inakufunga na inakusiaga. Many men and women of power became prisoners of lust because they refused to flee when they should have run. Nirudie. Sexual sin blinds, binds, and grinds. Many men and women of power became prisoners of lust because they refused to flee when they should have run. Skiza. Sexual sin inakupumbaza, inakufunga na inakusiaga. Wanaume wengi na wanawake ambao destiny zao zilikuwa kubwa walimezwa na dhambi hii, wakakuwa vitu bure na watu bure, kwa sababu walikataa kukimbia wakati walikuwa wapotee. Angalia mwenzako, mtikise, mwambie kimbia saa hii wakati unafaa kupotea. Mwambie run. Mwambie Murife run. Mwambie run for your life. Watoto wetu, poteeni saa hii ambapo mko na uwezo wa kufanya nini? Let me tell you, hizi jokes mnaona watu wakifanya online, ati kuna tushosho tunaita vijana mblayo mblayo, kama ukunji upate ngali ya kwenda round trip. It is happening, sio mchezo. And some are speaking out of experience. Saa hii kuna shosho anaweza kukufungia kwa nyumba, akupeange kile chote unataka ili atumie nguvu ya ujana wako. Atakuachilia ukiwa mkebe, hauna familia, hauna career na hauna future. Ndio anakuachilia. Kijana amechapa. Niliona kijana mwingine, wazazi wananiletea kanisani, alipotea kwao, akaenda sijui Kayole, akashikana na mama anapikanga pombe, kazi yake ni kupasua kuni, anapewa chang'aa. Mahali kijana alikosa nguvu mpaka ya kupasua hiyo kuni, ndio anarudishwa kwao. Mkebe ya mtu hawezi jifanyia chochote, anajikunia. Sasa ndio mimi naletewa nikiwa askofu, ati nimuongeleshe. Si afadhali wewe nimepata nafasi ya kukuongelesha akili ikiwa timamu? Dhambi hiyo mnafikiria ni nzuri, inakupumbaza, unafungwa macho, cannot see the direction, it binds you, you cannot enter into your destiny and it grinds you totally. Inakusiaga tunakukosa. Sexual sin. Kijana alikuwa anaongea maono, kijana alikuwa amejiita pediatrician, Kijana alikuwa amejiita news anchor mpaka una test vile utakuwa mwandishi wa habari. Hujambo mtazamaji wangu, hii ni Citizen Alfajiri. Majina yangu ni John Wambugu. Tunakupata bila meno, lakini bado ukiwa kwa pombe unawaambia nenda ijaje kila mutangathi. Ndaumĩraga ngoiga njĩtagwo John Wambugu, ndĩrenda kũmũrehera mohoro ma thaa 6 ũkĩrwo tiga wana kila we nĩwatũnegenera. Vision, mission and focus inapotea. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi I thank God. Hata kama nilipitia tu njia hatukuwa tuzuri wakati niliacha kanisa, nashukuru Mungu mahali focus yangu ilirudia. Because kwetu nilikuwa natafuta mbao naitengeneza vizuri na keti hapo. Nasema wi mwega mwiroreri. Maya ni mohoro njĩtagwo Benson Kamau. Ciana iria ingĩkona tarĩ kũgũrũka, wanaona kama ni wazimu. Lakini mahali focus ya maisha ilirudia, Mungu akakubali tu kile nilikuwa naona nikue, nikafanyika mtangazaji. Sasa sio mtangazaji, I own a television. Nikisikia nitaambia hawa sasa, gojeni msiongee, ni mimi nakuja kuongea. Watasimamisha mitambo. Hata sasa hii nikisema wazime, watazima. Nikisema wazime, sasa nikisema wazime, sasa wale wako nyumbani si wataona moto. Nikiwaambia sasa hizi waweke movie, wataweka movie. Because I maintained my vision, my mission and focus. Nikakataa nayo. Nitakuwa mtangazaji, nitasoma habari, nitakuja kwa TV, 90% of it is accomplished. Wengine wenu hata 1% hamujawaza kuweka katika maisha yenu. Kublink 1% ya maisha haijafika. Muda wa Ngai. Ambia jirani yako tuvumilie. Na kama umekaa karibu na msichana mwambie usinipee. Nataka nione kesho yangu. Listen. Mnaandika hii. Tumalize 10:30, si ndio? So I have 10 minutes. Yeah. Listen. I have watched young people lose their lives on strange beds. I have watched young people lose their lives on strange beds. Listen to me. Kama tangu utoke shule vile mlifunga umelala kwa kitanda ambacho si chako, wewe unaelekea kupoteza maisha yako. Mimi najua mko shule na vitanda mnalala hapa si zenu. Mimi naongelelea strange beds. Strange beds. Mimi najua wasichana wadogo hawa, nyinyi mnapelekwa ya B&Bs. Those are strange beds that I'm speaking about. Unaambiwa huku hakuna pombe na hautaonwa na mtu, na huku nitakuficha na utatoka ukiwa safe. Praise the name of the Lord. Anapanda na yeye huko, anakumalizia. Ama vijana, hata nyinyi mnatafuta pesa na mmejua nyinyi. Hapa mimi hakuna mtu Gen Z siwezi watetea. Wanajua mambo mengi kutushinda. Hawa. Kuna Gen Z anaweza kukufunza kupenda bibi yako. Na akwambie it's not done like that. Na ako 14 years na wewe uko na miaka 10, Venerable Eric. Uko na kwa ndoa miaka 15, lakini Gen Z akwambie it should not be done like this. Let me show you. Siwezi watetea. Ndio maana ulisikia Mombasa HIV and AIDS spreading rate 44% iko kwa people below 24 years kurudi chini. Kusambaa kwa ukimwi ni watu walio na miaka 25 kurudi chini. 25 ni akina nani?
Si ni nyinyi? Angalia Kisumu, ubebaji wa mimba mpaka wasichana wa 14, 15 and 16 wanabeba mimba, alafu useme hamuendi on strange beds. Be very careful. Some of those beds are destiny devourers. Utapotezea kesho yako kwa hicho kitanda. Wewe unafikiria unapendwa tiji umenunua iPhone. iPhone ni nini? Kwani mimi niko na yangu hapa na hata siitumiangi, naendanga nayo live. Alafu nikupee ufikirie nimekupea kitu valuable na hata mimi sikuwa naitumia, nilikuwa naenda live. Kwani si nitakupea na ninunue ingine? Lakini nimechukua nini? Hatima yako, heshima yako na utukufu uliokuwa juu yako. People losing their lives on strange beds. Alafu wengine hapa mnajua tu kwenye tumetoka, manyumba zingine tumetoka. Mimi kama mimi niliona mattress mpya wakati nilitokanga nyumbani. Kutoka nikiwa mtoto nililalia mattress mpaka ikakauka ikakuwa kama mbao. Blanketi mama yangu alikuwa anafua anachemsha. Sijui kama nyinyi mnajua blanketi ilikuwa inachemshwa. Blanketi ilikuwa inachemshwa. Alafu mnaambiwa inatolewa nje inawekwa kwa karai ya chuma mnaikanyaga hivi. Ing'are. Wengine wenyu mnaoshoa duvet kwa dry cleaners. Wengine wanajua ukweli kwao kunakaa hivyo. Kakitanda ni kale kakujifinyiria. Hata wengine hapo wanalalia mattress ambayo ilikuwa ya brother yake akitoka form 4. Alafu unaenda kwa Airbnb unasema, "Aki mimi nilipelekwa mahali kuzuri. Kai mimi sijai hata kulala vizuri mpaka naota." Wengine kwenu hata hamna pillow, unaekanga sweater ama jacket. Unalalia pillow mpaka unaumwa na hapa juu hujazoea. Alafu unasema, "Aki nilala mpaka saa 6. Mpaka nikamwambia hata sitaenda, nitamngoja." You were losing your destiny on a strange bed. Lalia hiyo ya kwenu mpaka siku ile utanunua yako ya bei kali. Achana na hizi mnaona. Lives have been lost. Mliona msichana akichinjwa Airbnb? Roysambu, si mliona? Si ni wa rika yenu? That was a life lost on a strange bed. Anakatakatwa akawekwa bag. Praise the name of the Lord. Saa hii maisha yenu yako katika hatari sana. Wengine wetu hapa sisi hata tukichukuliwa na akina Fabio, hakuna sehemu yetu ya mwili inaweza isaidia mtu. Saa hii unasikia wasichana wanashikwa, anachinjwa, anawekwa sanduku, na akienda kuangaliwa hana figo, hana ulimi na matiti. It is all over in the news. Kwa sababu inasemekana nyinyi figo zenu ni very new. Wewe figo yako hakuna kitu kingine inajua, ni urine peke yake. Sisi figo zetu zimepitia mambo mengi. Kuna figo ya watu hapo unaweza toa ni nyeusi. Wanaiangalia wanasema zikwenda haja hivi. Figo kama ya Boni imetoka Western, imekunywa chang'aa, imekula mkombero, inaokokea Nairobi. Wale watu wanaua watoto hawawezi ua Boni, wakiangalia hayo ti higo hiyo ni nja hiyo. Kuna hata wengine wanaweza tolewa figo wakitoa upone. Hii, kabogo mameruta. Hii, ndakihumuka we. Lakini nyinyi wanasema sehemu zenu za mwili is very fresh. Nyinyi ndio unasikia mtoto amechinjwa. Lakini polisi wakienda hapo wanasema hatukupata matiti, hatukupata ulimi na hatukupata figo. Those are the dangers that are in this generation. Hayo ni mambo yaliyo katika generation hii. Kila generation hupigwa na mapigo yao. Na ndio niliwaambia jana nikiwafunza nikawaambia akina baba zenu walikuwa wanagonjeka magonjwa zinaitwa gonorrhea. Yenu inaitwa super. Inakupepeta, haionekani. Baba zenu walikuwa na mama zenu wanafura mwili. Nyinyi haionekani, inaingia kwa mwili, damu inakuwa kansa. Na wewe ni mchezo tu hapa. Nyinyi mpaka ninyi mnajichagulia. Mimi siwezi kula sweet na karatasi.
Mimi nataka hivyo. Magonjwa ya zinaa. Mnashindwa kasichana ka miaka 20. Kasichana ka miaka 20 kameanza kupepetwa, kupepetwa, halafu mnasikia guy, mnajua alikuwa na blood cancer. Mnajua alikuwa na cancer. Niliwaambia jana kuhusu msichana. Mnasema mimi napenda blowjob, sawa? Yeye alienda kufanya, akafanya na mtu mgonjwa. Saa hii tunaongea na nyinyi at 20s she's battling throat cancer. Sasa anashinda JCM kutusumbua ni kama tulikuwa hapo. Mimi ukijipatia mashida zingine na zikuwe ni zako, zikuwe zako binafsi. Mimi nisikuone hapo JCM. Bishop, nilikuwa party ya wale wana youth walikuwa kule conference. Unataka aje? Nataka kuingia hii college ya JCM, at least nijifunze kushona, mama hataki kuniona na unaona mtoto wangu ako na mwezi moja. Nitakuuliza swali moja, uliniita? Ukisikia vizuri, uliniita? Mtu akijiharibu adili na uharibifu wake. Mtu akisherehekea maisha mazuri, tutasherehekea sisi wote. Your graduation hatuulizi maswali, tutakuja sisi wote tupatiane basi za kanisa, na hata sisi tulete mchango na tukupatie pesa hiyo, tutakuja. Lakini sisi hatutakusaidia kubeba magonjwa na mimba. Bishop, nataka kukuona. Ni nini mbaya James? Ni kama nilipatana na mbaya, naambiwa nisipotibiwa hata inaweza katika hiyo ugonjwa. Ukipata magonjwa ya zinaa ng'ang'ana nayo pekee, lakini graduation niitie saa 1 nitakuwa hapo. Kwanza hiyo nitakuja mpaka na kofia yangu na fimbo. I am proud of you. Lakini mimi hatutasumbuania vitu ambavyo unafaa kuchagua utakatifu na upotelee dhambi ya uzinzi. Wengine mnapotea kwenu, wazazi wanawatafuta wiki 3. Unarudi hapo kuchekesha mama yako. Mom, mama, na kumdanganya ati mnaenda birthday. Na unajua kweli si birthday unaenda. Hapa kuna watu mpaka wamekula fare hapa. Wanajua kukula fare hata kudanganya wanaume. Haya, tuma nakuja, wanazima simu. Ikule kabisa. Kuna siku utaifanya nini? Utailipia. Amen. Is it educative? Inawasaidia? Ama ni waletee mambo ya kwenda ng'ambo na neema ishuke? Praise the name of the Lord. Listen to this. Don't be deceived. Life is not maintained by luxury. It is maintained by living well. Don't be deceived. Life is not maintained by luxury. It is maintained by living well. Usidanganyike. Maisha hayatunzwi na raha na starehe. Maisha yanatunzwa na kuishi vizuri. Ndio mnaona kuna wasichana, kuna vijana kila siku wananunua pizza, chipo, kuku, masoda, makeki, madhuitigai, lakini wanaishi maisha ya uchungu kuliko kasichana kako ushago kanaamkia nduma na uji. Lunch kanakula mukimo na saa 10 unakapata kwa shamba yao kakivunja miwa, lakini kanaishi maisha mazuri. Because life is not maintained by luxury. And you know luxury is what has pushed young people into lust. Listen. Luxury is what has pushed young people into lust. Unataka kuwa na kisimu kia mtu kama mwingine, unataka kuwa na manguo kama huyo msichana uliona, na huyo msichana, they are being maintained by luxury but not living well. There is a difference between living in luxury And living well. May you choose to live well in Jesus' name. Sikiza, na hii ndio nitamaliza nayo. Sexual sin is a spiritual transaction. Unaandika? Sexual sin is a spiritual transaction. Every time you engage in it, you are exchanging your life for dust. Hapa muandike vizuri. Satan doesn't need to kill you. He just needs to leak. Leak ile ya L-E-A-K. Your consecration. Sexual sin is a spiritual transaction. And listen to this. Every time you engage in an awful behavior, every time you engage yourself in sexual sin, you share spirits. Because sex is a covenant between two people. It is spiritual. And spiritual transactions are very powerful. Ndio unaona siku hizi hata watu wadogo kama nyinyi mnaenda mnapendana ile mapenzi ya ujinga hapo na hakuna mahali mnaenda. Unamwambia when we finish school I will marry you, you know what, I will never leave you. Na uko na 14 years na yako na 13. Hamjui na huko mbele mmoja ataenda ng'ambo, mwingine aende Canada, mwingine mupoteanwe. Na wengine wanaenda mpaka wanajikata vidole, ati wanaguzanisha damu, ati nimekuapia from now with you till death. That is a spiritual transaction. Na hito tuupuzi tudogo mwache. Are we together? Those blood covenants, wacha. Unaona watu wengine wanaishi dunia hii wakisumbuka. Wengine unasikia msichana walikuwa na mapenzi na yeye ameenda anajinyonga. Blood covenants are very strong. Na hizo ndizo zina lead into sexual sins. Ati mnajikata, mnashikanisha vidole, ati mumeweka. We, watu wetu, maisha si movie ya Nigeria. Juu hizi vitu mnaokota kwa movie za Nigeria. Mnasikia nyinyi, kwanza nyinyi mnashindaka kwa TV. Maisha sio series. Hey! Maisha ni kama movie ya Jackie Chan, apige Sammo Hung amuue iishe. Maisha sio series. Ati nitaishi nikikuwa kashosho tena nianze series nyingine. Hii ni kaput. Ni kutoana teketeke. Richard Ng'e mbio. Fight to the death. Nyinyi mmewatch movies za Nigeria na series. Imewaingia, mnafikiria what is happening in movies is what is happening in real life. Uongo. Nyinyi siku hizi naona ati kuna tu short movies tumetokea. Tunatangazwa hapa mbele. This girl was abandoned by their mother and now after some times, tunaitwa aje tu movie? After some times she went to school. Now she is the owner and the CEO of the company. Wanafanya za wazungu. Umeona ya Mwafrika? This girl, her name is Mary Wanjiru. She was in Kahuhia Primary School. Unaona ya Mwafrika? That is to create illusion that it is easy. It is not. Life is not a series movie. Na zile vitu mnaona kwa movie ya Nigeria, sio hizo zinafanyikanga. Siwaambie Pastor Victor akwambie kama ashaifanya mtu receive mwewe ikatoka kwa tumbo. Life, ambia mwenzako, life is